To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ni kama mnavyoona tuko katika matayarisho ya mwisho kuhusu event yetu ambayo itafanyika tarehe 31 wiki hii. Kwa hivyo kidogo tunataka kujua baadaye, labda sijui mmejitayarisha vipi kuweza kuwapokea vijana wetu na watu kwa jumla katika event yetu kama hii ambayo itafanyika.
Tumejitayarisha vizuri alhamdulillah, kufikia sasa hii twashukuru. Twasubiri tu tarehe 31 siku ya Jumapili inshallah. Upande wa marshalling watu wako tayari, vile vile upande wa security watu wako tayari. Alhamdulillah twashukuru. Inshallah hiyo siku ikifika, twasubiri participant tu waje inshallah, event ianze salama imalizike salama inshallah.
Na mpaka sasa labda mlikuwa mnatarajia vijana wangapi washiriki katika zoezi hili na mpaka sasa mmefikia watoto wangapi?
Takriban kufikia sasa hii tuna waogeleaji takriban 350 miaka tofauti tofauti, kutoka eneo zima la Mombasa ambao ni wanaume na wanawake, na kama tena kuna wengine bado kusajili kuko wazi inshallah mpaka Jumamosi tutakuwa tunasajili na tufunge sajili yetu inshallah.
Naona tumeweza kuitikia mwito wa baadhi ya mandugu zetu pale wanaposema ya kwamba mbona tukiwasikia mazungumzia kuhusu mayouth twaona ni wanaume peke yake, kwani hakuna mayouth wanawake? Lakini alhamdulillah twaona kuwa umeweza kuwazungumzia mayouth wanawake kuwa wataweza kushiriki katika zoezi kama hili. Je, mumeweza kuwapangia vipi mayouth hawa wa kike ili wasiweze kuchanganyikana na wanaume?
Wallahi upande huo umeuliza swali zuri sana. Inshallah kutakuwa na wanawake ambao watawasimamia au participant wa kike kutoka upande wa marshalling mpaka upande wa ogeleaji mpaka upande wa kuja juu, na kutakuwa nidhamu ya hali ya juu inshallah. Upande wa security tumeeleza nidhamu itakuwa ya hali ya juu, na yote atakayekosea nidhamu atapambana na wawekaji sheria upande wa security.
Naam Seif, mwisho wa usajili ni lini? Na je, zawadi zitakuwapo kwa washindi?
Itafungwa ta Jumamosi inshallah, na zawadi ziko kem kem kwa washindaji, na tunataka kuwapatia nafasi any swimmers around Mombasa and in Kenya kwa jumla. Bahari kama inavyojulikana iko eneo letu hili, na this is one of a kind event that happens in Kenya, Open Sea Swimming Gala. Sio kila mahali watu wanaweza kufanya swimming gala kwenye bahari. So karibuni sana, tunafurahi kufanya jambo kama hili, kuliregesha baada ya miaka mingi sana, na tumeshikana sisi kama vijana na wazee kuweza kulitekeleza hili jambo kwa roho moja, kwa nguvu zetu, na alhamdulillah kwa wale sponsors tuliowapata pia tunawashukuru sana. Siwezi kuwataja, ni wengi, lakini alhamdulillah wametusaidia, tumeshikana na wao mikono. Tunawashukuru yoyote aliyochangia kwenye shughuli hii iweze kufanikiwa, tunamshukuru kwa hali amejitolea, kwa mali, kwa muda, vijana waliojitolea, volunteers, upande wa security, upande wa lifeguard, upande wa officials, kila sehemu, referees, judges. Tuna macoaches who are known internationally, wamekuja wamekaa na sisi. Coach Kaka, Coach Twalib ambaye anaitwa Twalib, yeye alikuwa ni at one time he was a national swimming coach if I'm not wrong, na Coach Malik ambao wanajulikana hapa pia na regionally wana still represent Kenya mpaka sasa, pia wako na sisi ana kwa ana, maana soje msemo sako kwa bako. Alhamdulillah tuko na wao, wametushikilia mkono, wako na experience mzuri, ndo tumewaita karibu ili waweze kulifanikisha hili jambo. Na Coach Alai pia tusiweze kumsahau, Coach Beka na wengi hawa ndio wametutia morali. Hawa wote wamekulia Fort Jesus hapa unapoona na mtaa wa Kibokoni, wote wamepitia mitaa haya haya kufika hali waliofikia leo.
Na sisi wenyewe pia tumekatiza hii professional katikati tukaendelea na mambo mengine, lakini swimming has been an instrumental skill huku chini Old Town for many years. So tunashukuru sana tumeleta hii event na tunawakaribisha nyote siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 12. Karibuni sana. Kutakuwa na vyakula pia vinauzwa, tuko na food vendors watakuwa around, watu wakuja watembee na familia zao wajienjoy. Karibuni sana. Shukran.
Kuhusu usalama labda mmejipanga vipi?
Nashukuru shirika la Coast Guards wamejitolea pakubwa sana. Vile vile shirika la bandari Kenya Ports Authority pia wamejitolea. Kenya Maritime wamejitolea, wako na sisi. Usalama upande wa lifeguards tuko nao alhamdulillah. Kuna boti za kutosha. Tunaomba hiyo siku ifike salama, tuanze salama, tumalize salama, kama alivyosema ndugu yetu Saif, tukutane for Jesus 31st inshallah. Shukran.
Na mwisho twapenda tuwaambie watazamaji wapendwa, nyinyi ambao hamtoweza kufika basi kwa dua zenu inshallah. Asalamu alaykum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.